Welcome back Bongo Digital TV. Nikukumbushe kusubscribe na nikusanue kubonyeza alama kengele kwa maana ya kutani on notification ili uwe mmoja wa wanafamilia kutoka Bongo Digital TV. Mimi ni Voice of Siraji on mic, na leo nina taarifa ambayo imetikisa hivi mitandao ya kijamii kuhusiana na kapo ambayo imekuwa on trending kwa muda mrefu hivi. Namzungumzia Harmonize, King of the Konde Music, lakini pia mwanadada mcheza filamu, star, mrembo Kajala Masanja. Mahusiano ya wawili hawa yamekuwa kama movie hivi ya kibongo ambayo mwanzo tukishauona tu tunajua mwisho wake ni nini. Noma, sio bwana? So movie bwana lenyewe lilianzia huko kwenye mapicha picha yale ya Paula ya kuzima taa, kuwasha taa, au sio bwana? So baada ya sini ile bwana, yaliendelea mengi sana na Harmonize alianza kuomba msamaha hadharani akionyesha namna gani ambavyo anampenda mwanadada Kajala, lakini mwisho wa siku Kajala alirespond na mambo yakaendelea kuwa hot na mahusiano yakawa hot sana. Usisahau kwamba nakusimulia movie ya mahusiano ya hawa watu, au sio bwana? So baada ya mahusiano kuwa imara, Harmonize bwana aliamua kutupoteza Watanzania, au sio? Na kuanza kumwimbia Kajala mamimbo mengi mengi hivi. Yes, mamimbo mengi sana bwana. Watanzania wakahoji bwana, sisi tunataka burudani, why unamwimbia Kajala? Lakini ni namna tu ambavyo alihitaji Harmonize kushow love kwa mwanamke wake ambaye yeye aliamini ni mwanamke wake wa ndoto, you know? Ruti zikawa nyingi bwana, safari za huku na huku amwachi. Akasema haiwezekani, hizi ruti tu bado sioni kama una hadhi fulani kwangu, nifanyeje? Harmonize bwana akaamua kumpa umeneja kabisa. Mambo hapo sasa yakaanza kulevel. Na baada ya hapo mapenzi ndipo ambapo yalipoanza kuwa hot hot. Gym tukiwaona wakiwa wote, tukiwaona wakicheza PS, au sio bwana? Tukiona katika safari mbalimbali ambazo wote walikuwa wakisafiri pamoja. But part 2 ya movie hii bwana ilianzia pale ambapo Harmonize akaanza kwenda gym peke yake. Maswali yakawa ni mengi sana kutoka kwa watu, bwana imekuwaje? Hatukuzoea hivyo bwana Harmonize, hujatuzoesha hivyo. Umetuzoesha kukuona wewe ukiwa na bi mkubwa Kajala gym, au sio? Majibu ya maswali haya bwana yakaja kwamba Kajala anaumwa, mara Kajala ni mjamzito na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea. Lakini mwisho wa siku moja ya muhusika mwingine katika movie hili ambaye ni mtoto wa Kajala, Paula, tukaanza kuona sini zake bwana. Na sini ilianzia pale kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha ya baba yake P-Funk Majani akiwa na mama yake Kajala, lakini akiwepo na Paula mwenyewe. Maswali yakawa ni mengi sana. What's happened? Hatujamzoea Paula akifanya kitu kama hiki. Tunajua kwamba mama yake Paula yupo na mwanaume mwingine ambaye ni Harmonize, na Harmonize ndio baba wa kambo wa Paula Kajala. Maswali napo yakawa ni mengi sana. Paula akasema hapana, nataka nionyeshe kwamba mimi bwana nimemiss my dad. Akaamua kufuta picha zote za Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akaona haitoshi tu, akamunfollow na Harmonize kuonesha how much amemisi baba yake, ameimisi ile kapo ya familia yake, kwa maana ya baba yake P-Funk Majani na mama yake Kajala. So kuanzia kwenye sini hiyo mashabiki wakaanza kutembea na ile hesabu ya moja kichwani kwamba hii haiwezi kuwa rahisi sana kiasi hiki, hapa kuna kitu bwana. I say noma. Movie bwana alikamia kwa Kajala Masanja baada ya kutumia akaunti yake ya Instagram kufuta picha zote ambazo zinamhusu Harmonize. Hapa ndipo watu walipokuja kushtuka na kusema no, there is something behind bwana, haiwezekani kuwa rahisi namna hiyo. Lakini baada ya hilo Kajala pia aliamua kufuta picha zake zote za uchumba ambazo wamepiga akiwa na Harmonize. Hakutosha, Kajala bwana akaamua kugeuza muonekano wa bio yake. Na hapo ndipo maswali ya mashabiki ambao wanaendelea kuifuatilia movie hii walipoanza kuuliza, je, umeneja wa Konde Music kwa Kajala umefika wapi na nini ambacho kinaendelea? Kajala bwana akasema kwamba mimi nimekaa kwa muda mrefu katika tasnia ya Bongo Movie, hii mbona si ni ndogo sana, ngoja niwaoneshe kitu. Akaamua kumunfollow Harmonize. Hapo ndipo dunia iliposimama, hasa mashabiki wa movie kutoka Tanzania, na kusema why itokee hivi? Mbona mapenzi yenu yalikuwa ni hot sana bwana, Konde Music album nzima akamwimbia Kajala, inakuwaje? Kajala akaendelea na movie hii na mara hii ni katika akaunti yake ya Instagram baada ya kuposti posti ambayo ilionyesha picha yake, lakini pia akisema kwamba Mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu. Hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Kajala bwana. Sasa posti hii ikabaki imeacha watu midomo wazi, anamaanisha nini? Lakini katika vipande hivi vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea kucheza, Harmonize hatujamuona katika sini za hivi karibuni, na tunasubiria tumuone atakuja na uhusika upi katika sini zinazofuata. Na inasemekana hata ile pete ya uchumba ameshaivua. Endelea kutune on Bongo Digital TV, cause Bongo Digital TV it is for everybody. Na mimi on mic ni Voice of Siraji ambaye nilikuwa nakuletea movie hii kutoka katika kapo hii ambao wahusika wake ni Harmonize, Kajala pamoja na Paula. Weka comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram Bongo Digital TV, lakini pia Voice of Siraji underscore.